Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametoka patupu mbele ya Rais wa Marekani Donald Trump asipate yale mahitajio yake aliyokuwa anayataka mbele ya Rais wa Marekani Donald Trump. Waziri Mkuu huyo Bwana Benjamin Netanyahu wakati anatoka nchini Israel na kuelekea Washington nchini Marekani, moja kati ya matakwa yake ilikuwa ni kuishambulia moja kwa moja Iran, lakini pia kuhakikisha kwamba taifa hilo halimiliki nyuklia wala silaha za masafa marefu. Lakini Rais wa Marekani Donald Trump alisikiliza matakwa hayo bila kutoa uhakika juu ya kuyafanikisha. Hata hivyo, Donald Trump, rais wa Marekani, amesema kuwa hakuna hitimisho lolote la mwisho kuhusu Iran. Rais wa Marekani amesisitiza kuwa Marekani itaendelea kujadiliana na Iran, lakini bila kutoa dalili za wazi kuhusu iwapo itapanua wigo wa mazungumzo hayo ya ziada ya suala la nyuklia kama Israel inavyotaka. Rais wa Marekani Bwana Trump amesema mazungumzo yake na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hayakufikia hitimisho lolote la mwisho kuhusu suala la Iran. Hata hivyo, amesisitiza kuwa mazungumzo na Tehran yataendelea, akionyesha uwezekano wa kufikiwa kwa makubaliano mapya ya kidiplomasia, jambo ambalo Netanyahu alilikataa. Netanyahu amesema kwamba ikiwa Marekani itakubaliana lolote lile na kuiacha Iran kuwa na makombora ya masafa marefu pamoja na mradi wake wa nyuklia, itakuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wa Israel. Lakini rais wa Marekani Bwana Donald Trump, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanasema kwamba moja kati ya jambo ambalo analizingatia ni makubaliano kuhusu mpango huo wa nyuklia. Netanyahu, licha ya jitihada zake za kushinikiza msimamo mkali zaidi dhidi ya Iran, hakuonekana kupata ahadi alizokuwa akizitafuta kutoka kwa Trump. Katika mkutano wao wa saba tangu Trump aliporejea madarakani mwaka uliopita, Netanyahu, ambaye ziara yake ilikuwa ya kimya kimya kuliko kawaida, aliingia katika mkutano huo akiwa na lengo la kuishinikiza Marekani kupanua wigo wa majadiliano na Iran. Netanyahu alitaka mazungumzo na Washington na Teheran yasijikite tu kwenye mpango wa nyuklia, bali pia yashughulikie mpango wa makombora ya masafa marefu wa Iran na kuzingatia uungaji mkono wa Teheran kwa makundi ya wanamgambo kama Hamas na Hizbullah. Viongozi hao wawili walizungumza kwa faragha kwa zaidi ya saa 2.5 katika kile Trump alichotaja kuwa ulikuwa ni mkutano mzuri sana, ingawa alikiri kuwa hakuna maamuzi makubwa yaliyofikiwa kuhusu kile alichokuwa kikitaka Bwana Netanyahu. Baadaye, kupitia chapisho la mitandao ya kijamii ya Truth Social, Trump aliandika, hakukuwa na chochote cha mwisho kilichofikiwa isipokuwa nilisisitiza kwamba mazungumzo na Iran yaendelee ili kuona kama makubaliano yanaweza kufikiwa, na ikiwa hilo litafanikiwa nitamjulisha Netanyahu kwamba hilo litakuwa ni chaguo sahihi. Mazungumzo kati ya Trump na Netanyahu yamefanyika siku ya Jumatano baada ya duru ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran nchini Oman ambayo yalijikita tu kwenye masuala ya nyuklia. Iran imeweka wazi kuwa haitapanua mazungumzo hayo kujumuisha makombora au masuala ya ushawishi katika eneo la Mashariki ya Kati. Trump ametishia kuishambulia Iran iwapo hakutapatikana makubaliano, huku Teheran ikiahidi kulipiza kisasi, hali inayoongeza hofu ya kuzuka kwa mzozo mkubwa zaidi wakati Marekani ikiendelea kuongeza nguvu zake za kijeshi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Rais Donald Trump ameendelea kusisitiza uungaji wake mkono kwa Israel, mshirika wa muda mrefu wa Marekani na adui mkubwa wa Iran. Katika mahojiano na vyombo vya habari siku ya Jumanne, Trump alirudia onyo lake kali kwa Iran, japo kwa upande mwingine alisema anaamini Teheran inataka makubaliano. Trump alikiambia kituo cha televisheni cha Marekani cha Fox Business katika mahojiano yaliyorushwa siku ya Jumanne kwamba makubaliano mazuri na Iran yangemaanisha hakuna silaha za nyuklia wala makombora, bila kutoa maelezo ya kina kuhusu namna masharti hayo yangetekelezwa. Alidokeza pia uwezekano wa kutuma kikosi kingine cha meli za kijeshi, hatua ambayo inaendana na mkusanyiko wa kijeshi unaoendelea karibu na Iran. Hata hivyo, Israel ina wasiwasi kwamba Marekani inaweza kuridhia makubaliano yanayolenga tu mpango wa nyuklia wa Tehran ambao haujumuishi vikwazo kwa mpango wa makombora ya masafa marefu au kusitisha uungaji mkono wa Iran kwa makundi ya wanamgambo kama Hamas na Hizbullah. Maafisa wa Israel wameitaka Marekani kuwa makini na kutoamini ahadi za Iran, wakisisitiza kuwa Tehran inaweza kutumia mazungumzo ya nyuklia kama njia ya kupata nafuu ya vikwazo bila kubadili mienendo yake ya kikanda. Na Iran kwa upande wake imeweka wazi msimamo wake kwamba mazungumzo ya Oman yalihusu nyuklia pekee Na kwamba haitokubali kujadili juu ya makombora au ushawishi wake katika eneo la Mashariki ya Kati. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu.